Ipo story ya kushangaza sana ya daktari ambaye alikuwa anataka wateja wake kimapenzi na mjomba akawa na rekodi kabisa akiwa anafanyia mambo. Sasa unajua ni kwa sababu gani huyo mwamba alikuwa anafanya haya yote? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni katika klabu moja hivi ambayo ipo Nigeria, na hapa tunamwona mwamba ambaye anaitwa Zack akiwa anaenjoy maisha yake. Mjomba akanazungusha zungusha macho akamwona binti moja hivi. Zack akamtamani sana huyu binti, pia huyu binti na yeye akampenda sana Zack. Huyu bidada ni tajiri kinoma, hivyo akamchukua Zack na kwenda naye nyumbani kwake. Huko Zack akajikunja huyu binti mpaka asubuhi. Huyu bidada yeye amemkubali sana Zack, lakini Zack yani si hata kidogo na huyu binti, na akamwambia shamba amempatia ilikuwa ni mbovu kinoma. Mwamba akamsema sana huyu binti, kisha yeye akaondoka zake. Huyu bidada yeye anamshangaa tu Zack, mwamba ni kiumbe namna gani? Kwa maana jana alimwambia kuwa amempenda, lakini leo anamwacha. Hivyo hapa akajua moja kwa moja kitu ambacho Zack alikuwa anakitaka sasa ameshakipata, na ndio maana anamtema. Siku iliyofuatia tunamwona Zack akienda anaingia ofisini. Mjomba ni mshauri wa masuala ya mahusiano, na hapa anazungumza na sekretari wake ambaye anaitwa Kita. Wamba akataniana sana, kisha Zack akaenda ofisini kwake, na huku mjomba anaonekana anaangalia picha za pisi. Mzee baba anapenda sana chini. Siku hiyo usiku tunamwona binti ambaye anaitwa Catherine akiwa yupo bafuni anajiandaa ili akampatie zawadi mume wake. Mume wa Catherine anaitwa Dave. Catherine akajiandaa vya kutosha, kisha akaenda kwa Dave, na hapa bidada anampatia zawadi Dave katika siku yake ya kuzaliwa. Mjomba Dave akagusa pasi chache sana, kisha Selemani Mwalimu akatia kamba, ila Kibendera akanyosha mkono kwa sheria hii ilikuwa ni offside. Lakini kwa upande wa Dave hili lilikuwa ni goli, na mwamba akajipongeza kwa kupiga usingizi mzito sana. Catherine yeye bado hajaridhika, bidada akaenda bafuni na hapa anacheki pilau huku akiwa anajimaliza. Bidada ameona sio kesi, na hapa amekuwa Maradona anajishindia goli la mkono. Sasa kama ningekuwa najuana na Dave basi ningemshauri awacheki Magai Habo Store. Hapa angejipatia dawa za kutosha na angerudisha heshima yake kwa mke wake, lakini sio kesi, acha tuendelee. Siku iliyofuatia Catherine alipoenda kazini akamhadithia Kari juu ya madhaifu mume wake. Kari akamwambia Catherine hii ni zaidi ya mara 100 anamwelezea hili swala. Kari anamshauri Catherine achane na Dave. Catherine yeye akalikataa hili swala. Bidada anasema Dave ni mume bora sana na hawezi kumwacha kwa changamoto moja tu. Kari akamwelewa Catherine na hapa akamshauri aende akamwone mshauri wa masuala ya ndoa, kwani anaweza kuwasaidia. Kari anamwambia Catherine kuna kipindi dada yake alipata shida kwenye ndoa yake na kuna mshauri mmoja hivi aliwasaidia, jina lake anaitwa Zack. Bidada anamwambia Catherine atamtafutia namba ya Zack ili na yeye pamoja na mume wake waende wakapatiwe msaada. Catherine akakubali na bidada hakupoteza muda hata kidogo, akaweka appointment ya kuonana na Zack. Kisha akaenda kumwelezea Dave juu ya hili swala. Mwanzoni Dave alivyosikia hivi, mwamba alikasirika kinoma, ila Catherine akamlazimisha sana na akamwambia endapo asipokubali kwenda basi wataachana. Dave yeye anampenda sana mke wake, hivyo akakubali kwenda kumwona huyo mshauri wa masuala ya ndoa. Na kweli kabisa siku ya appointment ilipofika, Dave pamoja na Catherine wakaenda kwa Zack, huku Zack akawapokea vizuri kabisa na kuwasikiliza matatizo yao. Catherine akamwelezea Zack kwa mume wake huwa mfikishi kileleni. Dave yeye anaona aibu tu, endapo angekuwa na dawa za magai basi aibu isingempata. Mjomba Zack akamuuliza Catherine kabla ya kuwa na mahusiano na Dave, huko nyuma alikuwa na mahusiano mangapi? Catherine akasema Dave alimkuta bado hajaguswa, bidada alikuwa bado yupo sildi. Zack akamuelewa Catherine, kisha hili hili swali akamuuliza na Dave. Mjomba Dave akashindwa kujibu hili swali kwa maana mwamba anaona kabisa endapo akijibu hili swali basi ugomvi mkubwa sana utaibuka kati yake na mke wake. Mjomba kitu pekee ambacho alikisema, alikutana na Catherine kipindi alipokuwa na miaka 15 tu, hivyo penzi lao sio la jana wala juzi, wajomba wapotoka kitambo. Zack akaelewa, ila mjomba akaona kabisa endapo wakanakuja kwa pamoja basi kuna vitu ambavyo watakuwa wanashindwa kuvielezea. Hivyo mwamba akawaambia kwenye appointment zijazo angependa kila mmoja aje kivyake. Dave akauliza kwa nini. Mzee baba anasema kitu pekee ambacho kinahitajika ni kusuluhisha ugomvi wao.
na sio kuwatenganisha. Catherine yeye akalikubali hili swala. Zack akasema sawa, kisha akawachukua na kuwapeleka kwa secretary, na hapa mjomba akamwambia secretary awekee appointment tofauti tofauti. Kita mwenyewe alivyosikia hivi, bidada akashangaa sana, ila akatii maamuzi ya bosi wake, na hapa akampangia Dave pamoja na mke wake appointment tofauti tofauti. Sasa Dave alivyotoka hapa, mwamba akamwambia mke wake yeye harudi tena hapa, kwa maana walikubaliana kwa atakuja hapa kwenye session moja tu na tayari ameshamalizana nayo. Catherine akamembeleza sana Dave akubali kuja ili watatue mgogoro wa kwenye ndoa yao. Dave kwa vile anampenda sana mke wake, mwamba akakubali kwa kwenye session ijayo atakuja. Catherine akafurahia kinoma. Zack anaonekana bado yuko ofisini kwake na mjomba ana Google kumuhusu Catherine. Kita na yeye anakuja ofisini kwa Zack. Bidada anamuuliza Zack ni kwa nini ametaka Catherine pamoja na mume wake wapange appointment tofauti tofauti, wakati huu sio utaratibu wao. Zack akamwambia Kita hawa wana issue maalum na ndio maana amemwambia hivyo. Kita akamwelewa bosi wake, ingawa bidada ana mashaka sana na huyu bosi wake. Catherine alivyotoka hapa, bidada akarudi ofisini na hapa bidada anaongea na Kari. Kari anamuuliza Catherine mambo yameendaje huko kwenye counseling. Catherine akasema mambo yameenda sawa na amepangiwa appointment tofauti tofauti. Kari akamuuliza Catherine kama huyo mshauri wa masuala ya ndoa ni handsome, kwa maana dada yake huwa anamsifia sana. Catherine yeye anamshangaa tu Kari. Bidada akamwambia Kari yeye pamoja na mume wake wameenda kwa Zack ili kusaidiwa changamoto yao na sio kitu kingine. Kari yeye anamtania tu Catherine. Bidada kweli huyu ni Kari, yani Kari mastori, kwa maana anapenda sana udaku. Na kwenye stori za hawa wawili tunagundua kwa Kari alipataga ujauzito wa mume wa mtu, lakini kwa bahati mbaya ujauzito ulitoka, hivyo na yeye alishawahi kwenda kumuona mwanasaikolojia, lakini sio huyo Zack. Siku hiyo usiku Dave akaenda kula tungi, na hapa mjomba anaonekana ana mawazo kinoma. Rafiki yake na Dave anakuja hapa, mwamba anamuuliza Dave ana shida gani, kwa maana anaonekana ana mawazo kinoma. Dave akamwelezea rafiki yake kila kitu kumuhusu mke wake. Mwamba anasema Catherine amempeleka kwa mshauri wa masuala ya ndoa. Mjomba Dave akalalamika kinoma. Leo mwamba akamwambia Dave asilalamike, kwa maana mke wake anaonekana anampenda sana, kwani endapo angekuwa ampendi basi angetaka taraka na singetaka angaikie ili swala la kusuluhisha ugomvi. Mzee baba akampata ushauri mwingi sana Dave, na ushauri Dave akauchukua. Kesho yake Catherine akiyupo kazini, Dave akamtumia ujumbe mke wake na akamwambia atahakikisha anapambana ili waweze kunusuru ndoa yao. Catherine akafurahia kinoma kuona mume wake sasa anaonyesha juhudi, na leo ndio siku ya Catherine kwenda kumuona Zack. Zack anaonekana yuko ofisini kwake. Mjomba anamsubiria Catherine kwa hamu sana, na kitu cha ajabu kabisa, Zack akatega kamera ili aje rekodi kila kitu ambacho atakifanya na Catherine. Mzee baba ana hamu kinoma na Catherine, ila mpaka sasa bidada bado hajafika. Dave akaenda kwa Kita na akamuuliza kama ana ujumbe wowote kutoka kwa Catherine. Kita akasema hana ujumbe wowote. Dave akamwelewa Kita, kisha akamwambia Catherine akishafika basi ampeleke ofisini kwake. Kita akakubali. Dave akarudi tena ofisini kwake, na baada ya muda mchache tu kupita, mlango ukagongwa. Dave akamruhusu huyo mtu kuingia. Kita akaingia hapa huku akiyupo na Catherine. Hapa Kita akacha wawili, kisha yeye akarudi kwenye meza yake. Dave yeye akamkaribisha Catherine akae na waanze kuzungumza. Catherine akakaa chini na mahojiano yakaendelea. Sasa leo mjomba Zack anauliza maswali magumu sana. Mwamba anamuuliza Catherine mume wake asipomridhisha huwa anafanya nini? Catherine akasema yeye na Maradona ni damu damu, kwa maana huwa anashinda magoli ya mkono. Zack akamuuliza Catherine huwa anafanya mara ngapi? Catherine akasema karibia kila siku anafanya, na sometimes siku nyingine huwa anafanya hata mara mbili. Zack anamchora tu Catherine. Mjomba ana plani yake kichwani. Mzee baba akamuuliza maswali mengi sana Catherine hadi Catherine akamaindi. Bidada anachomwambia Zack afocus kwenye kutengeneza ndoa yake na sio kuchunguza maisha yake. Zack akamwelewa Catherine, ila mjomba anasema hii ni njia pekee ya kumsaidia. Hapa Zack akamwambia Catherine ataweka appointment nyingine siku kama ya leo wiki ijayo, ila mjomba akamwambia Catherine kwenye hiki kipindi basi ajitahidi asishinde goli la mkono mpaka atakaporudi tena hapa. Catherine yeye anamshangaa tu Dave. Bidada anajiuliza huyu mwamba ana maana gani? Sasa Catherine alivyoenda kuweka appointment, Kita akagundua kabisa kwa Catherine anaonekana hayupo sawa, ila bidada akavunga. Zack na yeye akaja hapa, mjomba anamshikashika tu Catherine. Catherine yeye anamkata jicho. Mjomba Dave akachukua teja wengine na kwenda nao ndani, na baadaye session ilipoisha, Kita akamuuliza Zack alimfanya nini Catherine, kwa maana anaonekana alivyotoka hakuwa sawa kabisa. Zack akamwambia Kita session yao ya leo Leo ilikuwa ni ya moto sana. Kita akamwelewa bosi wake. Sasa Zack akataka kuondoka, mjomba akakumbuka kitu, hivyo akarudi kwa Kita na akamwambia yeye anamkubali sana kwenye hiki kitengo chake, ila mjomba akamwambia Kita asije akasababisha akamreplace na mtu mwingine, akiashiria atamfukuza kazi. Mjomba hapende kabisa namna Kita anavyomchunguza. Kita yeye anamshangaa tu bosi wake. Siku hii Zack alimfuatilia Catherine mpaka akapajua nyumbani kwake. Mwamba kuna kitu ambacho anakitaka kutokea kwa Catherine. Baadaye Catherine anaonekana yuko bafuni na kwa chini anamwona Zack. Mjomba yuko Uvinza. Bidada akapagawa kinoma, ila alipochekecha macho yake vizuri akagundua huyu ni Dave. Bidada akaishiwa pozi kabisa, na kitu ambacho kinatushangaza zaidi, Catherine akagombana na Dave. Je, kitu ambacho amekifanya hapa? Dave yeye anashindwa kabisa kumwelewa mke wake, kwa maana leo amejitoa, ametaka kwenda hadi Uvinza, ila mke wake bado amemind. Kesho yake Catherine alipoenda kazini, Kari akamfuata Catherine na akamuuliza maendeleo yao yanaendeleaje. Catherine akamwambia Kari, jana mzee baba alizama Uvinza, lakini yeye hajapenda kabisa. Kari yeye anamshangaa Catherine kwa maana Dave ameshaanza kuonyesha improvement, ila mke wake haridhiki. Catherine anasema kitu pekee ambacho anakitaka kutokea kwa Dave ni mjomba aweze kukaa muda mrefu kwenye tendo na sio kitu kingine. Kari yeye anamshangaa tu rafiki yake. Hapa Catherine akamwambia Kari sasa hivi inabidi ongee kumhusu na yeye pia. Hapa Catherine anamuuliza Kari kumuhusu mchumba wake. Catherine akasema yeye anatembea na mume wa mtu. Catherine akashangaa kinoma tena baada ya kugundua ni yule yule ambaye alimpatiaga ujauzito na ujauzito ukaharibika. Kari anasema hana namna, kwa maana anamkubali sana huyo mwamba. Catherine akaona sio kesi, kwa maana ni kitu ambacho rafiki yake anakipenda, hivyo acha mwache kama alivyo. Upande mwingine huku tunamwona Zack akiwa anatazama video ambayo alimrekodi Catherine. Mjomba anaenjoy kinoma. Kisha baada hapa akataka kuondoka, lakini Kita akamwambia bosi wake leo ana appointment na Dave, hivyo asiondoke. Zack akasema amepata dharura, hivyo inambidi aondoke. Kita akamwelewa bosi wake na hapa Zack akaondoka zake. Kita yeye anashangaa tu na tabidada akahisi kabisa hapa kuna jambo ambalo linaendelea kati ya bosi wake pamoja na Catherine. Sasa leo Catherine pamoja na Kari wamekubaliana waende out, na mtu wa kwanza kutoka ofisini alikuwa ni Catherine. Huku nje tunamwona Zack, mjomba anamchora Catherine. Hapa akataka kushuka ili amfuate, lakini Kari akatoka, hivyo Zack akarudi kwenye gari yake. Catherine pamoja na Kari wao wakaenda kwenye mgahawa mmoja hivi. Mabinti hawa wanafuraha kinoma. Hapa wakaagiza chakula, kisha Catherine akamwambia Kari yeye anaenda bafuni kwanza. Kari akamwelewa rafiki yake na Catherine akaondoka hapa. Sasa Catherine alipotoka tu, Zack akaingia hapa, mjomba akaenda kukaa kaunta. Baada ya muda kidogo tu kupita, Catherine na yeye akarudi. Bidada hakumwona Zack. Hapa Catherine pamoja na Kari wao wanapiga story huku wakiwa na furaha kinoma, lakini kwenye kuzungusha zungusha macho Catherine akamwona Zack. Bidada akashtuka kinyama, na hapa akamwambia Kari yule Zack ndio daktari wao. Zack na yeye ameshamwona Catherine, hivyo mjomba akaja hapa. Mwamba akasalimia vizuri kabisa. Kari akaona sio kesi awapishe. Bidada akaaga, kisha yeye akaondoka zake. Zack akabaki hapa na Catherine. Mjomba Zack akaanza kumchongia Dave kwa mke wake. Mwamba anasema amemsubiria sana Dave na mwamba hajaja. Catherine baada ya kusikia hivi, bidada akapagawa kinoma. Hapa anajiuliza kichwani ni kwa nini Dave hajaenda kwenye sesheni yake, na mwamba alimhakikishia kwani lazima angeenda. Zack yeye anamponda Dave mbele mke wake ili mwamba onekane sio mtu mwema. Hapa Catherine akamwambia Zack jana waligombana na Dave. Mzee baba alitaka kuzama Uvinza, lakini yeye hakupendezwa na hicho kitu, hivyo waligombana. Zack yeye anamshangaa tu Catherine. Baadaye Catherine aliporudi nyumbani, bidada akamuuliza Dave kimtego, sesheni yake iliendaje? Mwamba anasema aliambiwa kwa Zack amepata dharura. Catherine anamwambia Dave anafahamu kabisa kwa mwamba anamdanganya, kwa maana hakutaka kabisa kwenda kwenye hizo session. Dave akasema ni kweli kabisa, yeye hazipendi kabisa hizo session, ila alienda ofisini kwa Zack na kumkuta, na hilo sio kosa lake. Mwamba anasema amekuwa akifanya kila kitu ambacho Catherine anakitaka. Mjomba anasema hiki chakula ambacho wanakila hapa yeye hakipendi, ila kwa vile Catherine anakipenda basi na yeye anakula. Mjomba pia akasema hizi aina za sahani yeye hazipendi kwa maana zinamkumbusha marehemu mama yake, lakini anazitumia kwa vile mke wake anazipenda. Mjomba akalalamika sana kwa maana kila kitu ambacho anakifanya mke wake hazioni hizo juhudi. Kisha baada ya kutoa hizi hisia zake za moyoni, Dave akaondoka zake hapa nyumbani. Mwamba hataki kabisa kugombana na mke wake. Catherine yeye anashangaa tu kwa maana hii sio kawaida ya Dave. Upande Mwingine huku tunamwona Zack akiwa yupo na Pisi. Mzee baba anajikunjia na hapa anamwona huyu mwanamke anafanana kabisa na Catherine, ila huyu sio Catherine. Mjomba baada ya akili zake kukaa sawa akashindwa kuendelea na show. Huyu mwanamke mwenyewe anamshangaa Zack ana shida gani. Sasa siku iliyofuatia Catherine alikuwa hana appointment na Zack, ila bidada akaja hapa ili apate ushauri wa kimawazo. Zack akamkuta Catherine yupo nje ofisi yake na bidada ana huzuni kinoma. Catherine anasema hana appointment ila anataka kuzungumza na Zack. Zack akamwelewa Catherine kisha wakaingia ndani. Hapa Nika alipomwona Catherine akamwambia leo alikuwa hana appointment. Zack akamtuliza Nika na akamwambia Catherine atangulie ofisini. Catherine akaenda ofisini kwa Zack. Zack yeye anaongea na Nika na hapa anamwambia Catherine ana dharura, hivyo inabidi asaidiwe. Mjomba anamwambia Nika a cancel appointment zote mpaka Catherine atakapoondoka hapa. Kisha baada ya kusema haya, Zack na yeye akaenda ofisini kwake. Nika yeye anamshangaa bosi wake. Bidada mashaka yake yanazidi kuwa makubwa. Zack akaenda ofisini kwake kisha akakaa chini na Catherine na akamwambia amweleze kila kitu. Catherine akamwambia Zack jana yeye na Dave waligombana. Zack yeye anamtazama tu Catherine. Catherine akamwambia Zack jana alimuuliza Dave kuhusu appointment na mwamba mbele macho yake, tena akiwa hana uoga hata kidogo. Akamwambia alikuja hapo ofisini kwa Zack na akaambiwa Zack amepata dharura. Bidada anasema waligombana sana. Kisha baada hapo Dave akaondoka nyumbani na mwamba hajawahi kufanya hivyo tangia waanze mahusiano. Bidada anasema ana mashaka sana na Dave kwa mwamba atakuwa na mtu mwingine, lakini Zack anamtuliza Catherine na anamwambia asiwe na hayo mawazo. Mjomba akamshauri sana Catherine na Catherine anahisia kinyama. Hivyo hapa wawili hawa wakataka kufanya jambo, lakini kabla ngoma ijaanza Nika akaingia hapa, hivyo akavuruga kila kitu. Catherine akaona aibu kinyama, bidada akachukua mkoba wake na kuanza safari ya kuondoka hapa. Nika yeye anamshangaa tu bosi wake. Kisha baada hapa na yeye akaondoka hapa. Zack akabaki hapa ofisini kwake na mwamba anajilaumu kinoma, kwa maana tayari alikuwa shamnasa, ila sasa amechoropoka. Mwamba akiwa bado anatafakari jua hili swala, simu ikaita na mtu ambaye amepiga ni Dave. Nika na yeye anasikiliza haya mazungumzo. Dave akamuuliza Zack ni kwa nini jana alicancel appointment, kwa maana hilo swala limeleta ugomvi mkubwa sana kati yake na mke wake. Zack akamwambia Dave baada ya kufanya appointment na Catherine amegundua kwa Catherine ndio matatizo, na ndio maana hakutaka kabisa kumsumbua Dave na kumaliza hela zake bure. Dave yeye anashangaa juu ile swala ambalo anaambiwa hapa. Zack akamwambia Dave kwa sasa inahitajika ashughulike kwanza na Catherine, na akishamalizana na Catherine ndio aanze kuhudhuria kwa pamoja. Dave akamwelewa Zack, ila akamwambia kwa sasa anahitajika kufanya nini, kwa maana jana aliondoka nyumbani na kurudi anaogopa. Zack yeye tayari ashagundua kwa Dave pamoja na Kari wana mahusiano. Dave akasema kwa sasa anaishi kwa rafiki yao, mwamba analala kwenye makochi. Sasa haya mazungumzo ambayo Dave pamoja na Zack wanayazungumza, Kita na yeye anayasikiliza mpaka wateja wapya walipoingia. Catherine aliporudi kazini, dada akaenda bafuni na hapa anapiga simu nyingi sana kwa Dave, ila Dave apokei. Catherine akaona sio kesi, bidada akamtumia voice note. Hapa anamwomba Dave arudi nyumbani. Kari na yeye anaingia hapa. Catherine akamuuliza Kari kama hajaona SMS zake. Kari akasema leo asubuhi alikuwa na siku mbaya sana, hivyo hakuangalia simu. Bidada anamuuliza Catherine amepatwa na nini. Catherine akamweleza kila kitu Kari. Kari yeye anampondia Dave. Bidada anachokitaka ni Catherine amwache Dave ili yeye ajichukulie utawala. Hapa Kari akamwambia Catherine tangia zamani alishamwambia kwa Dave sio mtu mwema kwake, na hata akamshauri achane naye, lakini yeye hakutaka kumsikiliza. Kari anamwambia Catherine kitu pekee ambacho yeye anakihisi ni Dave atakuwa na mtu mwingine. Catherine yeye hataki kuamini kwa mume wake ana mtu mwingine, kwa maana anamfahamu vizuri Dave namna anavyompenda. Hapo ugomvi ukaibuka kati ya hawa marafiki wawili. Catherine akaenda kuchukua mkoba wake na kuondoka hapa, kwa maana siku ya leo ameianza vibaya. Sasa Catherine alipoondoka hapa, Kari akampiga simu Dave na kumwelezea kila kitu. Bidada anamwambia Dave arudi nyumbani kwake, kwa maana Catherine ameanza kuchanganyikiwa. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Zack akiwa ofisini kwake. Mjomba anatazama video ambazo alimrekodi Catherine huku akiwa anashusha bendera na mkono mmoja. Kita yeye yupo reception na hapa anampigia simu Zack, ila mjomba hokoti. Mwamba yuko bize na upuuzi. Kita akona sio kesi. Bidada akaenda ofisini kwa Zack na hapa anamwambia leo ilikuwa ni siku ya appointment ya Catherine, lakini kila akimtafuta Hampati. Zack akamwambia Kita aendelee kumtafuta. Kita akakubali, ila bidada akamuuliza Zack ni kwa nini hakumwambia areschedule ile appointment ya Dave, lakini mjomba ana focus tu na Catherine. Dave baada ya kusikia hili swala, mjomba akainuka huku akiwa na hasira kinoma, alafu akamwambia Kita aondoke hapa. Kita yeye anamuuliza bosi wake kama analala na Catherine. Bidada anamwambia Zack, Catherine pamoja na Dave walikuja hapa kuomba msaada, lakini badala ya kuwasaidia yeye anaongeza tatizo. Dave yeye amemind kinoma, na hapa hapa mjomba akamfuta kazi Kita. Kita akashuka chini ili achukue mizigo yake, lakini Zack akaja hapa na kuendelea kuwasha moto. Kita akaondoka hapa. Zack yeye ana hasira kinoma, na hapa akavunja monitor, kisha baada hapa akaondoka ofisini. Kita kumbe akaondoka. Bidada akarudi ndani, kisha akaenda ofisini kwa bosi wake, na huku akagundua kwa bosi wake alikuwa anamrekodi Catherine. Bidada akashangaa kinoma ya huu upuuzi ambao bosi wake anafanya. Sasa Zack alivyoondoka hapa, mwamba alienda ofisini kwa Catherine ili akaonane na Catherine, ila huku hakumwona Catherine, lakini mwamba akafanikiwa kumwona Kari, hivyo akamfuata nyuma mpaka sehemu ambayo Kari alienda. Kari alipomwona Zack, bidada akamuuliza Zack kama alikuwa anamfuatilia kwa nyuma. Zack akasema ni kweli kabisa alikuwa anamfuatilia. Mjomba anasema alienda ofisini kwao ili akaonane naye, ila kabla hajamfikia alimuona akiwa anaondoka, na ndio maana alimfuata kwa nyuma. Kari akamwelewa Zack na akamuuliza ana shida gani. Zack anasema anataka azungumze naye kumuhusu Catherine. Kari akakubali, kisha wawili hao akaenda kukaa chini na kuanza kuzungumza. Zack anamwambia Kari leo ilikuwa ni siku ya appointment ya Catherine, lakini bidada hajaja na ndio maana amemfuata ili amuulize rafiki yake ana shida gani. Kari akasema yana Catherine walishagombana, hivyo hawezi kujibu hilo swali. Zack akamuuliza Kari yana Catherine wamegombana kuhusu nini? Kari akamkali kinoma. Bidada anamuuliza Zack kama wateja wake wote anafuatilia kiasi hiki au anafanya hivi kwa Catherine tu. Zack akasema wateja wake wote ni wa muhimu na huwa anawafuatilia ili hakikishe anawasaidia. Mzee baba anamwambia Kari, Catherine alimwambia kwa mume wake hakulala nyumbani, hivyo ana mashaka sana kwa mume wake anamsaliti. Kari yeye anasikiliza tu. Zack akamwambia Kari, Catherine alisema anamfahamu mtu ambaye analala na mume wake. Kari aliposikia hivi, bidada akapagawa kinoma na hata akahisi kwa Catherine ameshajua kila kitu. Bidada akajikaza, kisha akamuuliza Zack kama Catherine alimtaja jina huyo mtu. Zack akasema hajamtaja jina, ila yeye anamjua vizuri huyo mtu ni nani. Kari akapagawa kinoma na hapa akaomba ende toilet kwanza. Zack akamruhusu na Kari akaenda toilet. Bidada ameacha pochi yake hapa pamoja na simu. Zack akaona hii ndo fursa. Mzee baba akafungua simu ya Kari, kisha akaenda kwenye message ambazo Kari pamoja na Dave walikuwa na chati. Mzee baba akazipiga picha hizi message, kisha baada hapa yeye akaondoka. Na Kari alipotoka toilet hakumkuta Zack. Bidada akajiuliza huyu mjomba ameelekea wapi? Hapa Kari akashika simu yake, lakini hakugundua kitu chochote. Sasa baadaye usiku Zack akampiga simu Catherine. Catherine akapokea vizuri kabisa, na bidada akamwambia Zack asimpige tena simu kwa maana ameshamalizana masomo yake. Zack akamwambia Catherine yeye anafahamu kabisa kwa Catherine anampenda, hivyo anamwomba Catherine wakutane na wazungumze. Catherine akasema yeye anampenda mume wake. Zack yeye anajitetea tu, na hapa akamwambia Catherine ni kweli kabisa kwa Catherine anampenda Dave, lakini Dave hampendi Catherine, na hata sasa mwamba ana mwanamke mwingine. Mjomba anamwomba Catherine wakutane ili amwonyeshe huo thibitisho. Catherine akamwambia Zack endapo akimpigia tena simu basi ataripoti polisi. Kisha baada hapa bidada akakata simu. Zack akamind kinoma, mjomba yupo tayari kufanya jambo lolote ili tu ampate Catherine. Mzee baba ameshasahau kabisa kwa mteja huwa atongozwi. Kari na yeye anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwake, na huku anamkuta Dave tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kurudi nyumbani kwake. Dave anamshukuru Kari kwa kumruhusu kulala hapo kwenye makochi kwa siku ya jana. Mwamba anasema kwa sasa yupo tayari kurudi nyumbani kwake. Kari akamsogelea Dave na akamwambia Catherine anajua kila kitu ambacho anakifanya. Dave akamuuliza Kari kitu gani hicho? Mzee baba anamuuliza Kari au anafahamu kwa jana usiku amelala hapa. Kari anasema ni kila kitu. Dave akaanza kulalamika. Mjomba anasema amejuaje? Kari akamwambia Dave Zack alimfuata na akamwambia kwa Catherine anajua kila kitu. Dave baada ya kusikia hivi, mzee baba akaanza kulalamika na hapa anajilaumu kwa kulala hapa. Kari akamsogelea Dave na hapa anabembeleza. Hii taarifa kwake ni nzuri kwa maana kwa muda mrefu sana amekuwa akimtaka Dave, hivyo ni bora Catherine ameshajua Kila kitu. Sasa hapa wawili hawa wakaanza kubishana na ukweli wote tukaujua. Kumbe ule ujauzito ambao Kari alipatiwa kwa mara ya kwanza kisha ukaharibika ni Dave alimpatia. Hivyo haya mahusiano sio ya leo wala jana vile vile. Dave anamwambia Kari kipindi kile alipokuwa na mahusiano na yeye pamoja na Catherine walikuwa wamegombana na ndio maana akawa na mahusiano na Kari. Ila mjomba anasema anajilaumu sana kwa kitu ambacho alikifanya kipindi hicho. Muda huu huu simu ya Dave inaita. Dave akapokea simu yake na mtu ambaye amempigia ni Kita, yule secretary wa Zack. Bidada akamwelezea kila kitu Dave. Kwa Zack alikuwa anamrekodi mke wake. Dave baada ya kusikia hivi, mwamba akapagawa kinyama. Hapa Dave akataka kuondoka, ila Kari akamuuliza Dave nini kinaendelea. Dave akasema Zack alikuwa anamrekodi mke wake na sasa anaelekea kwa mke wake na atamwelezea kila kitu ambacho alikuwa anakifanya na Kari. Mzee baba akiwa anataka kuondoka, Kari akamzima mwamba, kisha yeye ndiye akaanza safari ya kuelekea kwa Catherine ili akamwelezea kila kitu. Sasa huku nyumbani kwa Catherine, bidada akasikia mlango ukiwa unagongwa, hivyo akaenda kufungua na huku akamkuta Zack. Catherine anamuuliza Zack amekuja hapa kufanya nini? Zack yeye anamwomba Catherine wazungumze kwanza, lakini Catherine hataki kuelewa, na hapa akamwambia Zack mume wake yupo kule juu, hivyo hataki ugomvi kabisa. Zack akasema anafahamu kwa Dave yupo hapa, hivyo anamwomba Catherine amruhusu kuingia ndani na wazungumze. Catherine akasema ni kweli hayupo, ila ameshampigia simu na sasa yupo njiani anakuja hapa, hivyo hataki kabisa Dave akija hapa awakute wote wawili, kwa maana ugomvi mwingine utaibuka. Zack yeye analazimisha tu. Mjomba akaingia ndani kisha akamuuliza Catherine kama anafahamu sehemu ambayo Dave yupo na kitu ambacho anakifanya. Catherine akasema hafahamu. Dave akatoa picha ya zile message kisha akamwonyesha Catherine. Catherine baada ya kuona hizi jumbe, bidada akapagawa kinoma. Kari yeye yupo kwenye gari, bidada anatoa machozi tu. Na baada ya muda mchache kupita, Kari akafika nyumbani kwa Catherine. Bidada akaingia ndani na huku akamkuta Catherine akiwa amekaa. Kari akamwambia Catherine anataka wazungumze kumuhusu Dave. Catherine akasema huu sio muda sahihi wa kuzungumza kumuhusu Dave. Zack na yeye akatoka. Kari alipomwona Zack, bidada akashangaa kinoma. Catherine yeye anamuuliza Kari kama Dave amemtuma aje hapa. Bidada anasema hata kama ametumwa basi arudi kwa Dave na akamwambie mahusiano yao yameshaisha. Catherine anamfukuza Kari hapa nyumbani kwake, lakini Kari hataki kuondoka. Bidada anataka azungumze kwanza na Catherine. Catherine yeye hataki kuelewa kitu chochote. Hapa Zack akaingilia, mjomba akatoa mguu wa kuku na hapa anataka kumaliza Kari, ila Catherine akamtuliza, kisha akakaa chini na kuanza kuzungumza. Hapa Kari analazimishwa kutoa majibu ya ukweli. Kari akaona sio kesi. Bidada akamwelezea kila kitu Catherine kwa kipindi kile ambacho yeye pamoja na Dave waliachana kwa mwaka mmoja. Basi Kari alianzisha mahusiano na Dave, lakini waliporudiana Dave aliachana na yeye, na jana walipogombana Dave alienda nyumbani kwake, lakini hakufanya kitu chochote. Mzee baba alilala kwenye makochi. Catherine yeye anashangaa juu ya kitu ambacho rafiki yake kipenzi amemfanyia. Hapa Zack akatoa mguu wa kuku kisha akampatia Catherine na akamwambia ammalize Kari kwa makosa ambayo aliyafanya. Catherine akachukua huu mguu wa kuku na hapa anataka kummaliza Kari, ila bidada akashindwa, kisha akamgeukia Zack alafu akapull trigger, ila kumbe katika hii bastola hakuna risasi. Zack aliweka kama mtego. Mjomba akajua kabisa kwa hapa ana kazi ya ziada. Catherine pamoja na Kari wao wakaanza kukimbia. Zack akaungia na hapa akampiga shaba Kari, bidada akadondoka chini. Catherine yeye akaona kabisa kwa msala umeshakuwa ni mzito, bidada akakimbilia nje. Dave na yeye anaingia hapa. Catherine alipomwona Dave akamwelezea kila kitu, ila Dave akajifanya kidume. Mzee baba akaenda ndani ili akamkabili huyo fedhuli, huku wajomba akapigana sana wakitambiana wanaume. Catherine akamchukua Dave ili waondoke, lakini Zack akawavizia na hapa akamzima Dave. Catherine akaona kabisa hili balaa limeshakuwa ni kubwa. Bidada akaenda kwa shagari na hapa anataka mmalize Zack, lakini Zack akapiga shaba. Hiyo ni win-win situation. Zack akapata buyu na gari. Pia Catherine na yeye amechezea shaba. Catherine akapeleka hospitalini na huku akafanyia operation ya kutoa hizo risasi, na operation ikaenda vizuri kabisa. Dave yeye ameshaamka na mwamba anaendelea vizuri sasa, na hapa anaongea na Catherine. Dave anaomba msamaha kwa yale yote ambayo yalitokea. Catherine na yeye anataka kuongea, ila hiki kifaa kina mzibaziba. Dave akamtolea. Catherine akaanza kuzungumza na mume wake, na hapa anamwomba msamaha kwa yale yote ambayo yametokea. Dave anashangaa ni kwa nini mke wake anaomba msamaha wakati hana makosa. Hapa Catherine Irene akakata moto, Dave akalia sana, ila ndo hivyo, hakuna la kufanya. Bidada tayari ameshakata moto. Na baada ya mwaka mmoja kupita, tunamwona Zack bado yupo. Mzee baba alipona kwenye lile tukio, na hata sasa amebadilisha jina, anajiita Brian, lakini kazi yake ni ile ile. Na hapa kuna binti ambaye amempigia simu na amebuka appointment kwenye ofisi yake, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi haujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anayezungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.